Miongoni mwa story ambayo imeweza kumake headlines hivi sasa ni kuhusiana na msanii wa Bongo Movie Wolper ambaye ameweza kuachana na mme wake Rich Mitindo. Ameyathibitisha hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, link pamoja na clip mbalimbali, huku mkinishauri sana, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema, na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi ni mzazi na mzazi mwenzangu Rich ama Baba P hatupo pamoja, yani tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, yani talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa message zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea. Kaka na emoji ya kushukuru. Sasa hizi ni baadhi ya comments za mashabiki na marafiki zake ambao wameweza kuzungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho aliweza kukiandika Wolper. Huyu anaitwa Shamsa Ford, ni msanii wa Bongo Movie, ameweza kuandika kwamba Wolper, nachojua wewe ni bonge la mke mno, haikuwa riziki ndugu yangu, sema alhamdulillah, wewe ni bonge la mke na nitaumia wakisema wasanii hawadumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke. Love you Jack wangu. Huyu anaitwa Nicole, ameweka tu emoji. Anaitwa Kusa amesema so sad. Huyu Lulu Diva amesema pole mama. MC Garabi ameweka emoji ya kopa. Linux anasema life goes on, it's okay G. Umeona bana. Huyu anaitwa Rashida Wanjana anasema da, that's a bad news 2025. Sijapenda, imeniumiza sana. Mungu azidi kuwasimamia Mr and Mrs Richard. Amani ya Bwana itawale kwenu nyote, na wapenda sana. Huyu anaitwa Shadi Weris anasema hita. Umeona bana. Huyu anaitwa Moon Love anasema bebi wangu mimi ningekuomba futa bebi, kwa heshima ya watoto, vitu vinaishi please. Hawa huku wanashangilia au kukupa pole, wengi wao wanakutia moyo mioyoni, hujui tu bebi, na kupenda sana, futa hii alafu usiongee tena, maisha yako yako ndani kwa faida ya watoto na heshima, bebi wangu. Weka na emoji za kucheka za kopa. Umeona bwana. Huyu Shilole anasema nakuelewa Jack vizuri sana, maana mambo ya ndani watu hawayajui tunayopitiaga na hata wao wanayapitia zaidi, ila hawajulikani. Umeona. Huyu anaitwa Direction anasema ndoa zina mengi, ila cha muhimu muwe na maelewano ili mlee watoto wenu. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Wolper. Nenda pale kwenye Instagram page yake utakutana nazo hivyo. So unalipi kuhusiana hili ndoa ya Jacqueline Wolper? Just drop your comment hapo chini tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidi, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa.